I don't like being talked about. It is irritating me big time. When you scroll, you have been posted. I don't want to stay offline too because Europe is so lonely. I need to engage with you people to keep going.
Okay.
That is the reason why I cannot put off TikTok and just disappear. I will die with loneliness. I don't want to be lonely.
You don't care.
What is so wrong with you that everything I say must be analyzed and it has to be underlined and it must to be put on a microscope and it has to be twisted mpaka ifit vile mnataka? Can you guys leave me the F alone? I'm a single mother with so many problems. It is enough. Who is tired of hearing Nyako on TikTok platform?
Yeah.
Nyako this, Nyako that, Nyako, Nyako. Hey! It is sickening.
Oh, poor child.
Can you guys look for a new person to talk about? Can you guys tell me why people still talk about me after 3 years? Don't you guys get tired of old names and old faces and same behaviors? Can you replace me with somebody? I want to live a quiet life. I don't like being talked about.
Msifikiri wageni wote wanaojaa kwenye mahoteli mkafikiri ni wageni kutoka mbali. Kuna watu wamechoka kukaa na kabibi kenye kisirani. Anaona ili arare bora aende hoteli akaripie room ili aripie usingizi wake mwenyewe. Kule nyumbani sio kwamba kuna kunguni. Kuna kakunguni mtu.
What?
Kuna kakunguni mtu ambako kana kisirani.
God have mercy upon us. Very interesting.
Kuna watu wamekimbia maua hii.
Allah.
Wako Nairobi.
Hapana.
Wako Mombasa. Ameacha kabibi peke yake. Mnauliza baba amesema anaenda kutafuta hera. Hapana. Alienda kutafuta usingizi. Alienda kutafuta utulivu.
Can you go straight to the point?
Amekaa na kabibi kana kisirani.
Jesus.
Hata kikauliza mbona leo kama chakula kimezidi chumvi? Ehe. Kwa hiyo mimi na mkono wa chumvi. Ehe. Sawa. Unashangaa tu jioni mtu apiki. Katafute ambao hawana mkono wa chumvi.
I am glad I have moved to a new apartment. Na hakuna mwanaume ataingia hapa. Nimenunua na pesa za tap tap. Mimi ninunue mattress na tap tap, ninunue friji na tap tap. Alafu ninaingizia mwanaume chakula.
Yes.
Kwa friji yangu.
Yes.
Hey, Chineke nijikute. Tufia kwa.
Jesu!
What did you say?
Nooks.
What?
Because you know what? That is not going to be the last man in that house. Hapo ndio umefungulia mazingaombwe ya type zote katika nyumba yako.
Hakuna.
After sijui 1 month, hata 1 month ni mingi, 3 weeks umechoka. Kuna vile uwe mwanaume akubambi, mara mdomo inanuka, mara you are not my type.
My God.
Oh.
Nyako amejam sasa. After tumemuongelea all these weeks, ni kama kimemfikia. Wewe umesikia amesema ni kama anasomanga comment section yetu basi. Kwa zile kujama amejam wewe. Anasema watu wawache kumfanya topic kila siku. Anasema kuanzia asubuhi hadi jioni watu huongelea tu Nyako, sijui Nyako amefanya nini, sijui Nyako ameenda nini. Anasema pia amechoka kuonekana kwa mneti mazee. Lakini sasa cha kushangaza anasema hakuna venye yeye ata keep off social media. Kwa sababu huko mahali anakaa kuko lonely sana, of which social media ndio inamkeep company mazee. Sasa yeye anasema hataki kukuwa talked about, lakini anasema hataki kuquit social media.
So hizo ni vitu mbili tofauti. So as long as yeye amebonga vitu zenye zinatuhusu ama something of interest, lazima sisi tutamuongelea, apende asipende. So yeye ndiye ataamua kama ata keep off ama atanyamaza. But sasa part 2 ya hii video ni Kasipul ametuongelea tena.
Madogo ambao mko Tanzania, msidanganywe na hawa watoto wa Kenya. Tuko nao hapo, wamejaa kwa menyu, wako hapa, tunaona ndo hao wako hapa. Wamevaa pensili, wamenyoa penki, wanafurahia maisha, wanatamba, wanavimba. Wanawadanganya muende maandamano, hao wameketi hapa.
Surely. Surely.
Wakati mnachochea magasia nyinyi.
What? What did you say?
Magasia nyinyi. Mnajiuliza, mnafikiria kweli? Ni uchungu sana kwa sababu the majority of young men wenye wako kwenye hii nyumba ndio kizazi ambao tunaongelea. Nimeona viongozi wa dini wamenyamaza kimya sana. Sijaona kiongozi yoyote wa siasa amesimama akakashifu akasema watoto wadogo tafadhalini ketini mtatue njia, mtafute njia ambayo ni mwafaka ya kutatua shida zenu.
Come on now, dog.
Wamenyamaza kimya.
Come on.
Viongozi wa dini hawaongei. Viongozi ambao ni wa vijana hawaongei.
All those blah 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 hapana.
Wanasiasa wenye wako bungeni hawaongei.
Get away.
Ni nini mnaogopea watoto muwezi kuwaambia ukweli?
Oh. Oh.
Mimi na miaka 40. Mtoto wa miaka 21 anakuja anakuambia kwamba wewe hufai kuongea hivi mbele yangu. Wewe umejua nini? Umezaliwa juzi.
My friend.
Tungecheza mziki na mamako ningekuwa babako. Why are you not listening to us? Viongozi wa dini mnaogopa watoto wadogo kuwaambia ukweli kwa nini? Mbona msiambia watoto ukweli? Wale madogo ambao wanawaambia mchome nchi wako kwa manyumba za mama zao wanakunywa yogurt. Why are you not telling these children the truth? Wakati kunatokea ghasia, wakati kunatokea fujo, wenye wanapoteza maisha ni wao wadogo ambao nyinyi mnawachochea. Sasa ujuzi nilimuona pasta mmoja mkubwa sana ambao sisi tunamjua, mimi na BTG tunamjua sana, ni pasta anaongea sheng. Yeye pia anaposti, anasema watu waende maandamano. Wewe ambao unafaa kulisha watu chakula ya roho, unajisahau umenyoa panki kwa kanda hii watu bado wananyoa panki.
Oh my God.
Na by the way, kwani Kasipul huwa Mkenya ama huwa Mtanzania? Kwa ukifuatilia venye Kasipul huongea sana, anaongeanga as if yeye yani nyumbani kwao ni Tanzania, but hapa Kenya yeye ni foreigner tu. Kwa sababu ukisikiza hii video vizuri, anachukua blame yote anaweka kwa Wakenya ati wao ndio walifanya Tanzania kukuwe na maandamano. Sasa mimi najiuliza, ni Wakenya ndio walipiga kura ama ni Tanzania wenyewe? Na kwani Watanzania hawawezi fikiria waone hii kitu yenye Kenya wanatuambia tufanye ni mbaya? Ni kwa nini Kasipul yeye anajifanya rasha sana? Anaongea as if Wakenya ndio walipeleka maandamano Tanzania. Tanzanians waliandamana kivyao venye Wakenya huandamana kivyao. Unaona? Kitu tu yenye ilitokea tu ni Wakenya maybe waliunga mkono hiyo maandamano. Hiyo tu, yani walichangia ati wakisema ifanyike. Unajua hata wewe ukiambia mtu aende afanye kitu, ni yeye ata decide away aone hii kitu ni mzuri ama hii kitu ni mbaya, hii kitu ni mbaya. Sasa Kasipul amebeba lawama yote ametuwekea. Sasa Kasipul inafaa atuambie kwanza, yeye ni Mtanzania ama ni Mkenya, ndio tujue tunaweza mjaji aje. Cause huyu jamaa ametupiga malecture mabaya sana. Na ameshikilia hiyo msimamo, unasikia hata venye anaongea tu. Anyway, pia maoni haikataliwi. Venye sisi hutoa maoni yetu, pia yeye anatoa maoni yake. Na wacha aendelee hivyo hivyo tu. Sioni ubaya mtu akitoa maoni, cause maoni ni maoni.